Katika kuendelea kusherehekea Eid al-Hajj, Jamaica FC imewakaribisha NYOKA FC katika kiwanja cha Bweni Sekondari na kutoka sare ya bao 2-2, ikiwa NYOKA FC wametangulia kupata ushindi. Goli la kwanza lilitiwa nyavuni na Imamu Mohamed dakika 7 na Mohamed Simba dakika 20 aliweza kutia wavuni bao la pili. Lakini Jamaica FC wameweza kupambana na kurudisha bao zote mbili ambazo zimefungwa na Habibu Banga. Mara baada ya mchezo huo, Haswa TV tumeweza kuzungumza na baadhi ya wachezaji hao.
Pili, namshukuru kwa kupata matokeo haya ya sare, kwa sababu tulitanguliwa kufungwa goli mbili, lakini tukapambana ili kurudisha heshima nyumbani, tukaweza kupata goli mbili za kukomboa na kufanya mchezo ukaenda sare. Lakini kikubwa tu ni mashabiki wangu ambaye tuko kwenye kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya Bahrain Cup, na imani tutafanya vizuri kwa sababu wachezaji wengi hawajakuwepo leo kutokana na kesho vijana wana mechi ya nusu finali.
Mimi kapteni wa Kijiwe NYOKA FC naitwa Selemani Atibu. Mchezo umeisha, tumepambana tumepata 2-2 na wenzetu sio wabaya sana, na sisi sio wabaya sana, bali uwiano tumeingiana kidogo, bali tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo 2-2. Kila la heri, naamini mchezo mwingine tutatoka na ushindi. Kocha wetu yupo vizuri, tunamwamini tena, namwamini sana. Basi naamini mechi nyingine tutapata matokeo mazuri.
Makocha nao walikuwa na haya ya kuzungumza.
Jina naitwa Osman Abdalla Mzee, ni meneja wa Jamaica United Bweni Mafia. Leo tunakuja kwenye mchezo kwa ajili ya sikukuu na vile vile tuko kwenye maandalizi ya ligi ambayo inafanyika Bahrain. Nashukuru Mungu, timu kama ilivyokuwa umeiona ile timu pinzani tumepata matokeo ya draw. Kwa hiyo baada ya hili tuna jambo letu jingine ambalo tunataka tulitambulishe. Kwa hivyo ndugu watazamaji au support kubwa kutoka kwa mashabiki bado tunaitaka, kwa sababu bado tuna mambo mengi sana ya kuazimia. Na vile vile kubwa moja ni ushindi.
Kitu safi, ila refa kidogo ametufelisha, lakini tumevuna tulichokipanda. Tunaambia timu yetu ni safi safi kabisa, ila ndo hali ya tu ya mchezo, kila kitu kipo sawa.
Kutoka Kisiwani Mafia ni Sports Lady wenu Hadija Wazir, Haswa TV.